Naam, vita ya maneno inaendelea huko katika mitandao ya kijamii na hii imetokea mara baada ya Baba Levo kumtaka Mbosso Khan aweze kumpa heshima kutokana na zile klipu zilizosambaa huko katika mitandao ya kijamii zikionyesha Diamond Platnumz kuna namna fulani hivi aliweza kuchangia ngoma yake ya Power kuweza kuwa na uandishi mzuri. Kama mtazamaji ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umeona hizo klipu huko katika mitandao ya kijamii. Sasa mara baada ya Baba Levo kuweza kufanya hilo la kumtaka Mbosso aweze kumpa heshima Simba la Masimba Dangote, Mbosso aliweza kujibu hivi: Baba Levo, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na kweli haipo hivyo? Nahangaika ukubwa wangu, kwa nini nidogodishwe? Au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu. Au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia? Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo, haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri na malezi mazuri niliyopata kutoka kwenu. Sasa mara baada ya haya kuendelea, Diamond Platnumz aliweza pia kujibu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza pia kujibu na akaandika kama ifuatavyo. Kupitia Insta story yake huyu Diamond Platnumz ameweza kuandika hivi: Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengeneza. Mbosso, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tulishaongea hili si mara moja wala mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya haya, endeleeni. Hayo ni Diamond Platnumz ambayo ameweza kushare kupitia Insta story yake kwa siku hii ya leo, na ameweza kuandika hivyo. Sasa mara baada ya hayo yote kuendelea, lakini pia huyu Baba Levo ameweza ku screenshot ni kama vile simu ya Diamond iliweza kuita, yani alimpigia voice call lakini akaogopa kupokea. Na mara baada ya screenshot hii akaweza pia kuandika kwamba anahofia kupokea simu hii ya Diamond Platnumz. Na mara baada ya hili pia kutokea, Baba Levo akaona asiishie hivyo, akaamua kumposti Diamond Platnumz na kuweza kuandika hivi: Mzee Lukuga, sina ajenda yoyote na Mbosso na wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso, nisamee mzee wangu. Haya ndio yanayoendelea katika mitandao ya kijamii kupitia watu hawa watatu, nikimaanisha Diamond Platnumz, Mbosso na huyu Baba Levo. Ni upi mtazamo wako kupitia haya ambayo yanaendelea mtazamaji? Niandikie hapo kwenye comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Massae TV, ni kusitu subscribe channel hii, lakini unakumbusha pia kulike, kucomment pamoja na kushare. Langu jina ni Diana Masai.